Haina tatizo.
Kwa kweli binafsi nimefurahishwa sana na ziara hii, lakini nishukuru hata Mamlaka ya Maji Safi na Mazingira Nzega kwa kupanga hii ziara, lakini pia nashukuru kwa wadau ambao tumewashirikisha kwenye hii ziara ambao wataenda kuwa ni tuseme wasemaji wetu kwa wananchi, kwa sababu katika ziara hii ni hakika tumejifunza mambo mengi, lakini kubwa kabisa ni kwamba tunataka sasa hawa makundi ambayo tumekuja nayo huku yakirudi kule yaweze kuwaambia wananchi na jamii kwa ujumla ni namna gani serikali inapambana kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na maisha bora, kwa sababu ndugu zangu waandishi wa habari, mmeona wenyewe jinsi mchakato wa maji kutoka Ziwa Victoria unavyoshughulikiwa mpaka kumfikia mwananchi wa kawaida kabisa akapata maji. Ni mambo makubwa sana serikali inafanya. Kwa hiyo tumekuja na wawakilishi wa wananchi, wapo waheshimiwa madiwani, waheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Nzega, katibu wake, lakini tunao wawakilishi wa waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo hii ni component ambayo ni nzuri, ambao wakirudi sasa kwa wananchi watawaeleza na wananchi watajua kwamba kumbe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan halali kwa sababu ya Watanzania, halali kwa sababu ya Wananzega, kwamba wanapata maji yaliyo safi na bora, lakini kwa kupitia mchakato upi. Wito wangu sasa kwa wananchi ni waombe wananchi wangu wa Nzega kwamba tuheshimu miundombinu ya maji. Tumeona wenyewe ni mchakato, lakini pia nitaongea na hao viongozi ambao wamefika huku, wote tukirudi kwenye maeneo yetu ya kazi tuwaeleze wananchi kuheshimu hii miundombinu ya maji, maana imetumia gharama kubwa. Lakini lingine ni waombe wananchi sasa waweze kuwa na utayari wa haraka katika kulipia bili, kwa sababu hii mitambo yote unaona tunapolipa bili za maji ndipo umeme unaweza kununuliwa TANESCO na kuweza kuendesha hii mitambo. Kwa hiyo tumeona kabisa na tutaenda kuwaeleza wananchi, kwa sababu unapowaeleza hujaona na unaeleza ukiwa na mashaka, lakini sasa leo tumeona. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo tutaenda kuwaeleza watu tukiwa na uhakika nini kinafanyika. Lakini wananchi, nawashukuru wananchi wangu wa Nzega sasa wameshaanza kuelewa. Akiona bomba limeharibika, maji yanachuruzika vibaya, anapiga simu pale NZUWASA na mafundi wako tayari. Nampongeza Engineer Kirundumya, engineer wetu wa mamlaka ya maji pale Nzega, anafanya kazi nzuri na vijana wake. Tuna teamwork nzuri, wanajitahidi na wananchi wote wamepata maji. Kwa hiyo wananchi waendelee kuiamini serikali yao, inafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba wanapata maisha bora kwa kila mwananchi. Nashukuru sana.